Lakini leo lazima wachemshe kwa jina la Yesu. Hebu kama unakubali inua mwamvuli juu useme wanachemsha. Mwamvuli chini. Wanaona kabisa anakaribia kuolewa huyu. Anakaribia kuolewa huyu. Wanaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho anakaribia kuolewa huyu, anakaribia kupata kazi huyu, anakaribia kuzaa huyu, anakaribia kujenga huyu, anakaribia kusafiri huyu, anakaribia kwenda ng'ambo huyu, anakaribia kuwa mkurugenzi huyu, anakaribia kuwa katibu mkuu huyu, anakaribia kuwa waziri huyu, anakaribia kuwa rais huyu, anakaribia kuwa mchungaji kiongozi huyu, anakaribia kuwa nabii huyu, anakaribia kuwa mtume huyu, anakaribia kuwa mwimbaji huyu. Wanaanza kuona haya. Hebu piga kelele, sema hawatanizuia. They are spiritual sensors of darkness. The devil can finally sense your direction. He can sense the prosperity coming ahead of you. He can sense the breakthrough which is about to happen in your life. And when he senses and he see you non-stoppable. Anasema huyu bwana hasimamishi huyu. Tumeongea, tunaongea, tunaongea huyo. Tunazungumza, zungumza huyo. Wana sense. Can I tell you something? If you want, I want to tell you something. Kwenye spiritual ulimwengu wa rohoni kuna viashiria. Wanaona viashiria kabisa, huyu kaka huyu alikuwa havai tai, leo anavaa tai. Alikuwa anatembea kwa mguu, leo ana uwezo wa kupanda daladala. Alikuwa anakunywa uji usio na sukari, sasa anakunywa chai na mkate. Alikuwa hatumii Blue Band, sasa ana jam. Alikuwa hajui kawe, sasa anajua kawe. Alikuwa mwoga wa kukaa juani, sasa anakaa juani. Alikuwa hajui majeshi majeshi, anasema majeshi majeshi, siku hizi anasema majeshi ya Bwana. Dalili mbaya hii, wanaanza kujiandaa sasa. Lakini silaha yao kubwa, wanajua jangwa haliwezi, wanajua nyoka wa moto hawawezi, wanajua ni laana. Huyu bwana akawaendea waganga akamwambia, twende ukanilaanie. Unaona sasa, kumbe mtu anaweza kuwa sio mshirikina. Watu wanachochanganya kwamba unajua huyu adui yangu sio mshirikina. Yeye sio mshirikina. Hata mfalme Baraki hakuwa mshirikina, lakini alikwenda kukodisha, akawatuma watu. Kuna adui anakuja mwenye nguvu kunishinda mimi. Mwambie mwenzako tuna nguvu kuwashinda wao, na wao wanajua tuna nguvu kuwashinda wao. Biashara yangu ina nguvu kuwashinda wao, uso wangu una nguvu kuwashinda wao, macho yangu yana nguvu kuwashinda wao, jeshi letu lina nguvu kuwashinda wao, maneno yetu yana nguvu kuwashinda wao, na muonekano wetu una nguvu kuwashinda wao, na wao wanajua makafara yao. Lakini sisi tunahitaji jina la Bwana wa majeshi. Wakamwita huyu bwana wa kulaani. Huyo bwana aliyekodishwa akaenda. Sasa ndiyo tunakwenda kwenye ile madhabahu ya laana ya kichawi. Huyo bwana akaenda nkeche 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 nkeche, akapokelewa kwa heshima zote. Alipofika akamwambia mfalme Baraki, niko tayari kwa ajili ya kuanza ile shughuli ya kumlaani fulani. Lakini masharti ya kwanza ndiye ameanza kuyaweka sasa kwenye kitabu cha Mwanzo cha Hesabu sura ya 23. Na Mungu sasa kuonyesha kwenye madhabahu ya laana ya kichawi. Amefika sasa, wana wa Israeli walikuwa wamevuka ng'ambo ya mto Jordan, wamejilaza mahali wanatulia. Wanaiangalia nchi kwa mbali, wakijua imebaki miezi 11 nchi ichukuliwe. Wanaiangalia kwa mbali, wanasema nchi ya ahadi ni hapo. Wametulia pale. Kama wewe ulivyotulia, nakwambia ndoto zako unazoziota hazitasema uongo, zinakuja mapema kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia kabisa, unaweza kuwa uliota miaka iliyopita. Yusufu aliota alipokuwa na miaka 14, Biblia inasema. Maandiko yanasema na Yusufu alipokuwa na miaka 14 Alimletea baba yao maneno yote walioyatenda ndugu zao, nao wakamchukia kwa sababu alikuwa ni mwota ndoto. Aliota akiwa na miaka 14, lakini akaanza akatimiza ndoto yake akiwa na umri wa miaka 40. Maana yake ikapita miaka 26. Mwanaume ameibeba ndoto yake kifuani mwake. Mwanaume anajua nitakuwa mbunge, amebeba ubunge wake. Mwanaume anajua nitaolewa, amebeba siri yake. Usife moyo binti yangu. Kazi yako ipo, beba ndoto ya kazi yako, beba ndoto ya biashara yako, beba ndoto ya maisha yako. Usife moyo. Wao wana mkono wa mtu, kwetu yuko Bwana. Your dream will come to pass. It is irresistible. It is not stoppable. No. No. You are like a bullet that comes from a gun of the warrior. Wewe ni kama mshale unaotoka kwenye mkono wa shujaa, hautakosa. Mbingu na nchi zitapita, lakini hata neno moja litokalo kinywani mwa Bwana halitamrudia bure kabla hajatimiza makusudi yake. Amesema utafanikiwa, utafanikiwa. Amesema utasafiri, utasafiri. Amesema utaanza biashara, utaanza biashara. Utarudi kwa mumeo, utarudi kwa mumeo. Utafanya kazi, utafanya kazi. Amesema, na akisema amemaliza. The God we serve is a God without a term of impossibility. Impossibility free God. Hana lisilowezekana. Kama walikwambia kule kwenu hili haliwezekani, wanachuja chuja, wanachuja chuja, hili inawezekana, hili haliwezekani. Sisi yanawezekana yote. Tunaombea mtu tangu akiwa tumboni mpaka akiwa kaburini. Tunakava yote hapo. Akiwa tumboni tunaombea, akiwa mgonjwa tunaombea, kwenye maziko tunaombea, akizikwa tunaombea, akiwa kuzimu anatoka. Kwa taarifa yako, kuzimu wanatoka. Jehanamu ndio hawatoki. Mtu yeyote aliyekamatwa na wajana chawi amekufa kwenye mazingira tata, tuna uwezo wa kumfuata kule. Maana hata Bwana wetu Yesu mwenyewe Kristo, Biblia inasema naye Yesu mwenyewe alipokuwa msalabani akaitoa roho yake. Alipoitoa roho yake akashuka chini, akawaendea watu waliokuwa wamekufa wakati wa Noa, akashuka chini. Alipofika chini akafika kuzimu, akatangaza, akawaambia, mimi niliyenenwa na Musa ndiyo mimi, niliongewa na Yakobo ndiyo mimi, niliongewa na Ayubu ndiyo mimi. Akawaambia twendeni. Siku ya tatu akashinda mauti, akafufuka kwa utukufu mwingi. Yesu wetu hayuko kaburini. Yesu wetu sio katoto kachangwa kamebebwa na Bikira Maria. No! Yesu wetu hayuko msalabani. No! Yesu wetu hayuko ndani ya kanisa Katoliki. No! Yesu wetu hayuko Assemblies. No! Yesu wetu ameshinda mauti, ameketi mkono wa kuume kwa Baba, anatawala. If your Jesus is on holiday, mine is on duty. If your Jesus is on safari, mine is at work. If your Jesus is slumbering, and ni mtumikiaye halali wala asinzii, yeye aliye mkuu wa Israeli. Amen. Yule bwana alipofika ili aanze kulaani, akasema, Bwana, mimi ninataka kuanza kulaani sasa, lakini kuna masharti ya kulaani mnifanyie. Sura ya 23 tunasoma masharti ya kulaani hayo. Balaam huyu mchawi akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Hebu sema madhabahu 7. Hili li Bwana ili lianze kulaani vizuri na dimandi madhabahu 7. Linasema kimsingi kulaani nimekubali, lakini kabla ya laana yoyote lazima 7. Ili laana itokee madhabahuni sasa. Somo langu kumbuka ni laana ya madhabahu ya kichawi. Alafu linaanza kutoa maelekezo kwenye madhabahu hicho kiwepo nini.
Sio madhabahu imejaa ndizi na maembe na matikiti maji na machungwa. No. Anataka uhai. Usile nyama pamoja na uhai wake, yaani damu. Anataka uhai uwepo madhabahuni pale, ili uhai uzungumze, ili uhai uongee, ili sauti ya uhai isikike. Damu ni uhai. Unapomwona mtu anatokwa damu, anatokwa na uhai. Ndiyo maana Biblia inasema usiue mtu, maana yeye auaye kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Na washangaa watu wanaokandamiza nchi na kuifanya nchi kuwa ya ajabu. Wewe unayekandamiza nchi, wanao watakandamizwa vile vile kwa jina la Yesu. Rudisha upanga wako mahala pako, maana wote washikao upanga watauawa kwa huo. Akasema Bwana, Balaam akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu. Mchawi anataka madhabahu ili laana yake itoke vizuri. Halafu akasema uniandalie hapa ng'ombe waume 7. Linataka kwenye kila madhabahu ng'ombe mmoja mmoja achinjwe, damu itoke 7. Maana yake kwa nini 7? Linataka likilaani likulaani siku zote 7, kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili umelaniwa. Linataka yani laana ikave sehemu zote. Usije ukakwepa laana kwa kuja Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Linataka umelaniwa uingiapo, umelaniwa utokapo. 7. Laana ya mchawi haina eti Jumapili umetoroka. Laana ya mchawi ni iko wima siku zote. Leo, leo, sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Tutaivunja laana ya uchawi iliyokaa kwenye familia yako kwa jina la Yesu. We will break it. Ndio maana unaona makanisa legelege tu. Kanisa goigoi tu. Yaani kanisa kiko goigoi tu. Kumbe mchawi amekuja hapa amelaani pale. Kwenye kanisa maneno maneno tu. Yaani watu wanaongea mara watu wanasengenya mchungaji, mara wanasengenya mzee wa kanisa. Laana hiyo. Ufufuo na Uzima hatuna maneno hayo. Kwa taarifa yako, sisi sio kanisa. Sisi ni jeshi la Bwana. Sisi ni askari wa wakati wa mwisho watakaozima nguvu za giza katika Tanzania. Sisi ni askari wakati wa mwisho walio tayari kukabiliana na Ebola na ukimwi na magonjwa ya kila aina, walio tayari kukabiliana na dengu wakati wowote. We are soldiers of the last days. We are prepared. We know where we come from and we know where we are going. We know what we are doing. We know our purpose and we know our destiny. If you are here as a matter of religion, you are here for vain. And this is not your position. We are here as the militaries. We are militias of the kingdom of God. Yaani kwenye ufalme wa Mungu kuna idara. Kuna wale wa kusema Bwana mapenzi yako yatimie. Sisi hatumo miongoni mwao wale. Kuna wale wa kusema Bwana tenda kama upendavyo. Miongoni mwa wale sisi hatumo. Tuna wale wa kusema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Miongoni mwa wale hawamo, hatumo sisi. We are not among those. Kuna wale wanaosema salamu mama, na wale sisi hatumo wale. Hatuko miongoni mwa wasalimia mama, hatumo. Kuna wale wanaosema na sadiki, hatusadiki sisi, hatumo miongoni mwao. Wala sisi hatuko asalamu, hatumo kule. Sisi ni majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi yanapiga majeshi. Hajafa mtu, hatujapumzika. Ulale, hajafa mtu, nalalaje? Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Unalalaje wakati yuko hai? Na leo nasema yule aliyetengeneza madhabahu ya kichawi kwenye familia yako, yule aliyetengeneza madhabahu ya kichawi usipate kazi, madhabahu ya kichawi ili usiolewe, madhabahu ya kichawi ili usichumbiwe, madhabahu ya kichawi ili ujiue mwenyewe, na ibomoa kwa jina la Yesu.
Is when things happening in your life and you don't know where they come from. You desire to be happy, but you can't be happy. You desire to go forward, but you cannot go forward. When night comes, you wish it was daytime. When you have access to kids, you say, I don't want these kids. Lakini hujui ni kwa nini. Ila kanisani unakwenda, kipa dhaifu au imara umepata, kitubio nacho umepata, sakramento nayo umepata, matalasimu nayo umesomewa, makombe nayo umenyweshwa, lakini nafuu haijapatikana. Naye akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya magonjwa yote. Akaenda kwa nyuma akasema, nikiligusa pindo la vazi yake magonjwa yangu yote yataponya. Leo Yesu yuko mahali hapa, simama uguse pindo la vazi yake, utaponywa kwa jina la Yesu. Wee! Iringa naja upesi, dondosha ulicho nacho. Waganga akasema, Bwana mimi nataka tengeneza kwanza mchawi, tengeneza kwanza madhabahu 7. Madhabahu moja Jumatatu, yani nitakaye mlani akichumbiwa Jumatatu inaharibika. Nitakaye mlani akienda kwenye usaili Jumanne inaharibika. Nitakaye mlani akipanga kufunga ndoa Jumatano mume anafariki. Nitakaye mlani akichumbiwa na kaka Alhamisi, wanakwenda wanakwenda wanakwenda, baadaye kaka anatuma message moja ya Tigo tu, yale mambo sasa ndugu yangu basi uko hapa. Message moja ya Tigo ya bule ya Min Kabang, ulitumiwa moja tu ya bule ya shilingi 3 kusema bwana ule uchumba wetu wa miaka 5, miaka 6, miaka 7, sasa basi. Naongea na binti zangu mnaochumbiwa miaka 8. Ukichumbiwa miaka 8 akili yako haiko sawa sawa. Kwa hakika kabisa. Ukichumbiwa miaka 8 kichwa chako, halmashauri ya kichwa chako haina madiwani. Mchungaji, tuko na miaka 6 kwenye uchumba. Uliona wapi? Miaka 6. Yaani unakabidhiwa bahasha yenye zawadi, unaambiwa bahasha hii hapa ina zawadi ya kufa mtu, bado unakaa na bahasha hiyo miaka 6. Wazinzi wale. Wale ni wazinzi wale. Wanakutana kila wakati, wanawadanganya ni wachumba. Hakuna kaka anayeweza akampenda mtu na akaendelea kutoka kumuoa tu mpaka miaka 10 ikapita. Haipo hiyo duniani, ni wewe tu. Hiyo ni wewe tu na huyo joka wako. Ni wewe tu. Na utaona itakapoishia. Mimi nakwambia, mimi ni baba wa familia. Nakwambia hakuna mtu duniani anaweza akampenda mtu kwa moyo wa kupenda alafu akachumbia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu haowi tu, mwaka wa 4 macho ya mambo hayajakaa sawa, mwaka wa 7 nijenge kwanza, mwaka wa 8 mambo yaende vizuri. Utashangaa ametupa hiyo line yake ya Tigo, haipatikani tena. Ukipiga unaambiwa ile Tigo namba unayopiga haipo. Nataka kupambana na mtu mmoja hapa. Kuna mtu nashindana naye. Utakayemwona uso wako umeanza kukunjamana, huyo ndio ninayeongea naye.
Utakayemwona ameanza kununa nuna, huyo ndio naongea naye. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika na saa ya kisasi cha Mungu wetu, ili waliao wapate kucheka tena, na wale waliovishwa taji ya majivu wavae taji ya maua. It is the best truth the devil can offer is a calculated lie he can give. I say again, a best truth the devil can give you is a calculated lie he can offer. Usikubali. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie usikubali. Mwambie wala usikubali. Usikubali. Twende taratibu. Alafu mwangalie usoni ambaye hana raha raha. Mwambie mshale wa mchungaji umekupata. Mwambie usikasirike, mshale umeingia mahala pake. Nashindana na wanaokaa ndani yako, nashindana na ile laana inayokaa ndani yako, nashindana na wale waliokulani, na leo ninawakabili moja kwa moja, nashindana nao. Madhabahu ya mchawi ziko 7. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na kila madhabahu ina kafara yake. Balaam huyo anataka kurusha. Unajua watu wengi hawajui kwa nini ufufuo na uzima mnaongezeka kila siku. Mtu anawaza hivyo, wanaongezeka kila siku kwa nini? Sisi hatufundishi mafundisho. Somo langu la leo ni hatua 8 za kumjua mchumba. Hatuna hayo. Somo langu la leo ni hatua 7 za kumsikia Roho akinena. Hatuna hayo. Ukikaa vizuri Roho anasema bila maneno. Ukikaa ndani ya Yesu utajua fake.